Hello, what's up people? We are here at Mumias East, Kakamega County. So leo nataka kujua opinion ya watu ama maoni yao kuhusu ambaye mtu ambaye anapenda gavana wake aniambie ni gavana mgani ambaye anapenda na ni manifesto gani ambayo imemfurahisha. So leo niko na watu wengi hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina niita Asman, mimi ni mkaaji wa Mumias hapa wa Mumias West. So mimi nataka kushukuru sana, lakini mimi gavana wangu ni Cleophas Malala. Sababu za kumchagua gavana Malala ni kwamba ni mtu anapenda michezo, ni mtu anapenda youth na mambo na sports, yani ni mtu anapenda kushughulika na mambo na youth na mambo na sports na mambo mengi pia anapenda kuhusisha ndani wakaaji, anapenda kuwa karibu na wananchi, anakaa karibu karibu na wananchi kwa ajili ya kusikia maoni yao na kwa ajili ya kufanya kazi nao, ndio sababu nampenda.
Wewe umesema kwa maoni yako wewe umeona Cleophas. Mbona usione Fernandes ama Rashid ama nani?
Okay, sioni Fernandes sababu kwamba Fernandes ni mzuri, lakini sisi hatumjui, haonekani, hatembei kwa watu. Maoni yake sisi hata hajawahi shughulika naye sababu yeye hatembei town, haonekani kwa sasa ndio sababu tunapenda Cleophas sababu yeye anaonekana kila wakati. Lakini Fernandes naye huwa haonekani, hatumuoni sisi kama wakaaji wa huku.
Kwa hivyo ni manifesto gani ambayo imekufurahisha kwa Cleophas sana?
Na ni upande wa sports, ni mtu anapenda mambo na sports sana, vijana kuhusishwa na mambo na sports, na najua sasa vijana wakikaa idle bila sports inachangia kufanya mambo mengi, lakini huyo ni mtu anapenda kuweka vijana karibu karibu na mambo na sports, na vijana washughuliki na mambo ambayo hayastahili.
Asante sana kwa maoni yako. So nataka uniambie kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hassan Ali.
So nataka uniambie ni gavana yupi ambayo unaona maoni yake ni mzuri ama manifesto yake ni mzuri.
Gavana wangu ni Cleophas Malala.
Kwa nini unachagua Cleophas Malala?
Ni mtu mchangamfu, ni mtu anajua kukaa na watu, mambo yake iko sawa.
Kwa nini amekupendeza?
Gavana wangu ni Cleophas Malala
Na kwa nini unachagua Cleophas Malala?
kwa sababu Cleophas level yake anajua kuhandle mwananchi mwenye hana na mwananchi mwenye ako nayo. Lakini Barasa, level ya Barasa, sisi watu hapa chini hatuwezi fikia level ya Barasa.
Na kwa hivyo manifesto gani ambayo imekufurahisha kwa Cleophas Malala?
Kwa sababu Cleophas ni mtu anajua kuishi na watu, ni mtu anajua mwananchi hapa chini jinsi mtu anavyosumbuka, anasumbukana. Lakini Fernandes Barasa sisi hatujamzoea, maana hata vile niko hivi siwezi salimia Barasa. Lakini vile niko hivi tunaweza kaa na Cleophas, tukakula na Cleophas hata meza moja, tuka feel free na gavana wangu.
Deni wako ni nani?
President wangu ndio hii, Lebo William Samoei Ruto.
Kwa nini unachagua Ruto? Kwa nini umechagua Ruto?
Mimi nachagua Ruto kwa sababu mimi ni mwananchi. Nasikia? Na kama mimi mwananchi, Raila hawezi kana mimi siwezi handle, Raila hawezi ni handle mimi, but Ruto anaweza ni handle. So nikiangalia manifesto ya Ruto na Raila, Ruto anajali mwananchi wa chini than Raila.
Hata kando na Raila na Ruto, Wajackoyah pia ametoa manifesto yake na amesema deni za China sisi tuta.
Mimi nitalipa. Mimi upande wangu kama Ruto saizi, in case Ruto step down, ni afadhali nipigie Wajackoyah kura kushinda nipigie Raila kura. Raila amefanya uchumi ya Kenya inakaa vile inakaa namna hii.
So wewe kama si Ruto, Wajackoyah kwisha.
Wajackoyah tutalipa madeni, tutalipa na tutapanda bangi.
Umesema madeni tutalipa. Asante kwa maoni yako. Haya.
Sisi tunaathirika hapa Mumias Kakamega kwa sababu ya Raila. Raila alikuwa anatoa molasses hapa Mumias Sugar akipeleka Kisumu. Nasikia? Baada ya Raila kutoa molasses hapa Mumias Sugar akipeleka Kisumu, ndio iliathiri Mumias Sugar ikafanya nini? Ikaanguka.
Asante sana kwa maoni yako. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Mchelule.
Angalia mbele. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Mchelule.
Ningependa kujua ni gavana yupi ama ni ambayo wewe umeona unapenda.
Kwa gavana, kwa kusema ukweli, siwezi kwa kukueleza.
Ona mbele.
Siwezi kukueleza eti kuna gavana mzuri na mbaya. Kwa sababu kama ingelikuwa wanajua, tunaweza kujua ni mzuri. Kitu ya kwanza tungelijua mapendekezo yao ni nini, watatupa nini, wale waliotangulia wametufanyia nini, na wale wanaekuja wanatufanyia nini. Ndio tungelichagua huyu ni mzuri au huyu ni mbaya. Lakini kwa saa hizi siwezi kusema eti kuna mzuri na mbaya, kwa sababu aliokuwa wa kwanza hakuna kitu alitufanyia. Kwa sababu kitu ya kwanza
Asante sana kwa maoni yako. Ningependa kujua ni president yupi ambayo wewe umeona ataweza hii kiti na atatusaidia na manifesto yake imekusaidia.
wacheni. Mimi ndio natoa.
Okay,
Kwa president mzuri tunajua mtu anasaidia Kenya yetu ni President George Wajackoyah.
kwa nini unasema Wajackoyah na manifesto gani ambayo imekubamba kwa Wajackoyah?
Wajackoyah ako na manifesto inaweza saidia sisi mayouth kusaidika tuende mbele.
Ningependa uniambie hiyo manifesto kwa ufafanuzi, kwa sababu nimesikia kuna manifesto ya kupanda bangi ama gani. Nataka uniambie yenye wewe imekufurahisha.
Ya kunifurahisha manifesto ya Wajackoyah, tupande bangi kwa wingi sana. Tupange bangi kwa wingi, maana bangi iko na pesa kusaidia kuregesha Wachina kwao.
Pia manifesto ya Kenya Kwanza ilisema kwamba kutakuwa na agriculture, watajenga hospitali. Mbona usipende hiyo manifesto?
Hospitali tulijengewa, lakini sisi wagonjwa. Dawa, yani dawa ila mgonjwa kama mimi ni bangi.
So wewe umesema wewe na bangi sawa.
Mimi na Wajackoyah ni sawa.
Asante sana kwa maoni yako. Ningependa kujua maoni yako kuhusu gavana wa nchi ya gavana wa kaunti ya Kakamega. Ningependa kujua maoni yako.
Maoni yangu ni kwamba ambaye yule mtu ambaye anaweza ingia at least ni mtu mwenye hajai kuwa kwenye mamlaka, ili tuweze kumjaribu tuone atafanya vipi. Sanake wengi wanasema watafanya, wengi wanasema watafanya na wamekuwa huko, hatujaona kitu. Sasa tunaona tujaribu wale watu wapya ambao wanatupatia manifesto zao kwamba wataweza kubadilisha kaunti yetu ya Kakamega.
Na kwa upande wa president, manifesto ya nani ama ni party gani ambayo imekufurahisha na ungependa kujumuika na hiyo party?
Upande wa president naweza sema ya kwamba na mimi manifesto sijaona manifesto, lakini ni kwamba kama mimi maoni yangu naweza sema ya kwamba tangu tujinyakulie uhuru tumekuwa tukiongozwa na tuseme kabila mbili. Tumekuwa tukiongozwa na watu wa kutoka Bonde la Ufa na upande wa Mount Kenya. Sasa ingekuwa vizuri hata tubadilishe, tuone tunaweza peana upande mwingine, tuone nao watafanya namna gani. Manake Mzee Kenyatta amekuwa pale, Mzee Moi amekuwa pale, alafu Uhuru Kenyatta amekuwa pale. Tukiangalia wale watu tunabadilishana tu, so tukipeleka mahali kwingine tuone inaweza kuwa namna gani.
Asante sana kwa maoni yako. Nimekuwa wako Sheila Chebet, Shahidi TV.